Hello.
Hello?
Amanda.
Morning, boss.
Hebu kuja ofisini.
Okay.
Karibu, come in. Have a seat.
Thank you.
Yes. Uh-huh. Habari yako? How have you been?
Nzuri. Good, you?
I'm well.
Okay.
Yeah. Today I walked in and I didn't find you at your workstation. What's the problem?
Boss, I'm sorry I was not at my workstation when you came in. I'm so sorry about that.
It's not about being sorry for you not being there. I'm just asking, why were you not there? Because you are expected to be at your place. When you come in, you have to go to your desk, okay? How comes you're not there?
I had to use the washroom. That's why I was not at my desk.
Hey.
Aje
Inakuwaje?
semaje bwana?
Nisemi kitu, sisemi kitu bwana, sisemi kitu. Nasemaje bwana? Ni aje unakaa kaa kukumenyeshewa. Unakuja hapa hivi kama umeboeka. Hii nyumba yangu hapa hivi, hii ofisi watu waboekaje hapa bwana?
Mambo tu vitu tu vya kawaida tu.
Vitu gani za kawaida? Vitu gani za kawaida zinakusumbua raia ya kawaida?
Sijui nimekuwako na wasiwasi bwana, mtosi amepita huko kwangu. Kapata tuna tanziko na Amanda bwana hapo kwa mix.
Mko mna dance aje?
Si mambo tu unajua tu mambo tu ile ngoma ikishakupamba kidogo. Watu wanajirusharusha kama kawaida. Mdosi na akapita akatuona huko.
Eh, lakini kutoka ukuja hiyo ofisi unaona unawashika.
Sio mambo na kuwashika.
Unaona unawashika.
Sasa wewe tena unaongea aje?
Unaona unawashika. Lakini udemu, lakini huyo si ni ule Amanda mmoja.
Nimekuja hapa nadhani nimekuja hapa si ni wewe Amanda tu reception.
Na huyo kwanza mnarehemu na yeye hapo hakuna kesi tutaongea hapo. Hapo mko sawa.
Wewe sasa hata unisaidie. Nimekuja hapa nakuambia mdosi ametuona sasa nataka niko na wasiwasi. Mdosi ametuona. Nataka unisaidie.
Kwani hata mdosi atakupiga, anakuweza.
Wewe nawe badala hata unisaidie unaanza tena kuniambia maneno yako.
Kwani nafaa kukusaidia aje mdosi atakupiga?
Sasa si unisaidie vile mdosi ametuona unadhani itakuwaje?
Ah ah. Kama mali ni yako, ni yako.
Si mambo ya mali kuwa yangu.
Wacha.
Mnakwanga aje? Nimekuja hapa unisaidie.
Unataka nikusaidie aje?
Mimi hata watu wengine. Sasa unanisaidia aje?
Oh, unataka nikusaidie aje? Kama unanisaidia ujitoe.
Hii hata kama ni mtu anapoteza. Nimekuja nakuambia hivyo unaanza kuniambia hivyo.
Toka hapa. Wewe nikusaidia aje? Kwa sina kwambia mdemu kwanza mna rhyme na yeye.
Wacha hata sasa hiyo maneno yako.
Mdemu mna rhyme na yeye kwanza.
Mimi nakuambia hivyo unaniambia hivyo. Achana nao maneno. Hiyo ni usaidizi gani unanipea?
Kwenda. Ah, hakuna usaidizi mimi naweza kupea, wewe enda.
Na wewe kwenda huko bwana, wewe kaa.
Pengine tu huko.
Amanda, Amanda, Amanda. You know, I come in, you are not at your workstation. A few steps, I find you jamming to some music with the outline. And then I'm asking you, you are telling me about the washroom. What's going on? What's going on? Is there something that I don't understand here?
There's nothing going on between me and Outline Boss. I'm so sorry about that. Next time you'll find me at my desk.
You need to understand that I'm also a man. I'm a man. And what I see, I can understand some few things here and there. So when you tell me there's nothing and I can see you guys were really having your moment and I don't know, probably you thought I was not coming today.
No, no, no. There's nothing between me and Outline. But then there's a bigger issue than that. Imagine on Friday,
What's that? What's that? What's the problem?
Bura told me that he knows about us. I don't know how he found out.
What do you mean about us? What do you mean about us?
See, about our relationship. In fact, I didn't have a nice weekend because of that issue. And then you, I was trying to call you over the weekend. Imagine my gas yangu iliisha nikiwa katikati ya kupika.
Listen.
I'm calling you, you're not picking your calls. I'm texting you, you're not picking your calls.
Listen. You know, vitu zingine, vitu ndogo ndogo kama hizo zisiwe vitu za kusumbua.
Si vitu ndogo boss. Unaona saa hii hata sijakula.
You know, no, listen to me. Listen to me, Amanda.
Gas iliisha, I just needed some cash, boss.
Listen to me, Amanda. Let's set things straight. You have to assure me first that there's nothing going on between you and Outline.
There's nothing between. Sa unaweza jicompare na Outline surely, boss.
Okay? Okay, obviously those are young boys, I cannot, but you know, you have to assure me. Okay? Now, after that, you calling me, I'm at home, the children are here, my wife is here, and you're calling me.
What was I supposed to do, sweetheart?
Listen, vitu vidogo vidogo kama hivyo, just send me
Si mambo hivyo. Sa imagine boss, sijakula tangu jana. In fact hata sina nguvu ya kuargue.
vitu vidogo vidogo kama hivyo unanisumbulia. Just write an SMS. Just an SMS.
I sent you a message. I sent you a please, please call me.
No, I didn't see any. I didn't see any.
Airtime hata unibai siku hizi.
No, I didn't see. Listen.
Kwanza wewe ndio nakushuku. Kwani siku hizi umepata mwingine?
Listen. Hey, listen. Hizi ni vitu vidogo ambavyo visikusumbue.
Si vitu ndogo boss.
Sasa vitu kama hizo ndio zinakuletea stress, unaanza kudance dance msingi na vijana wadogo wadogo kama hao.
So okay, tutafanya nini story ya hii story ya Bura? Inani stress.
Acha na story ya Bura kwanza. Let me sort your problem first. Umesema uko na njaa. Si unajua ile base yetu si ukula.
Sasa unataka kila mtu asikie.
Ah, relax, I'm the boss. I'm in charge. Yeah, what's the big deal? Unajua ile base yetu si ukula. Yes, just go there. Have whatever you want. Don't even say anything. Just sit, eat and leave. Wanajua. They send me.
Na hiyo story ya gas sasa.
Guys, listen.
Wewe na wewe pia unaniitisha na vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo.
Nipatie tu cash, niko na fuliza.
I don't have cash bwana.
Ona demu yako anafuliza surely.
I don't have cash bwana. How much is your fuliza? Fuliza yako ni pesa ngapi?
Kwanza sipendi tone yako, sipendi vile unaniongelesha.
Wewe sasa unataka nikubembeleza.
Sipendi hiyo tone.
Bas, agal toto, acha mimi nikubembeleze sasa. Big machine, how are you? Pesa yako ni ngapi bwana?
Wewe nipatie kile kitu utanipea.
Fuliza yako ni pesa ngapi? Deni ya fuliza pesa ngapi?
For me.
Oh, really my goodness. Do you know who I am? Let me sort this issue once and for all. Let me sort this one. Where's your phone? Phone yako iko wapi?
My phone is at the reception.
You get the message.
Okay.
You get the message. Gas sorted. Fuliza sorted. What else?
Alafu babe, nilikuwa nataka ile story ile ndo nilikuomba nini? Ile
Ndo gani tena? Ah, hiyo si nilikwambia iko ndani ya mpango.
Unanipea tu pesa kidogo kidogo. Mimi nataka do.
Sasa hizi listen.
Nisaidie na ile do inaweza nisaidia please.
Sikiza, mimi sijakupea pesa.
Sasa so mbili.
These are peanuts I'm giving you, baby. What is the problem? Peanuts. Sijakupea pesa.
Awacha kushout. Tutafanya Richie asikie niko hapo nje.
I've told you I'm in charge, I'm the boss. Mtu akileta kierere hapa mimi nafukuza yeye, anaenda nyumbani.
So nafaa kukutext mpaka saa ngapi?
Oh, just text me anytime. Text me anytime you want.
Usipo reply text zangu utakuja kwako. Ujue hivyo.
Listen, wewe bwana, wewe usiwahi jali na mimi bwana.
Nakuja.
I'll take care of you. I can assure you I will take care of you.
Okay, umetuma?
Sawa sawa.
Umetuma hiyo?
Nimetuma, I've already sent. Hata ile message utapata hapo utashangaa. Sasa hapana shtuka na vitu zingine ndogo ndogo.
Sawa.
Nilikwambia I'll take care of you bwana.
Thank you. I know.
You are the queen.
Unaona sasa vile umening'arisha.
Wewe ndio ule alafu none compared to you bwana.
Unanisikia wivu.
Wewe relax. Sasa so we are good. Now do me one favor, okay?
Yeah.
Go talk to Bura. Ujue alijuaje hiyo story. Sasa alafu pia kama unaweza uangalie vile tunaweza izima. Lakini unajua pia Bura ni kijana wangu.
So nipe thao nimpatie thao at least atulie.
Take it easy, message yako huko.
Vile alikuwa ameniongelesha.
Angalia, enda uangalie, hata ujui nimetuma nini kwa simu.
Oh.
Go check your phone bwana.
Let me go.
Okay?
Okay.
Ujue kuliendaje.
Okay.
Na akileta shida don't worry. Huyu ni kijana wangu, najua vile nitamtreat.
Thank you so much.
Sawa? Okay.
Love you.
More and more. You should know people, man. I'm in charge. Let me get back to work. Yes,
We Bura, nini hizo ulikuwa unaniambia on Friday tukienda home? Ati umeniona mimi na mdosi.
Huwezi kuja kunivutia kiti hapa. Nenda kuja fresh, unanivutiaje kiti kaa fala?
Bro.
Wanivutiaje kiti hivyo? We, tusikosane.
Ati nilikuona na boss, nilikuona na boss.
Next time ukuje vizuri hapa.
Ushakuwa paparazzi hapa. Wewe, hata una evidence.
Evidence, waseme evidence.
Eh. Hauna evidence.
Hebu enda ufanye kazi yako.
Hebu niangalie nikikuongelesha.
Ah, ukuangalie kaa nani?
Ujue ile nguvu niko nayo kwa hiyo ofisi.
Nguvu, so upeleke nguvu yako huko. Ungekuwa na nguvu yako hapa tungekuwa top 10 profit making companies.
Hauna evidence najua, by the way, ukiendelea hivyo nitakuripoti kwa karao wewe.
So ando report ya huyu nani?
Yeah?
Huyu nani?
Bura, please, umetoa wapi hiyo picha?
Next time ukikuja hapa kuja.
Cheki. Acha kuongea na sauti.
Hapana Kenya naona wewe enda ufanye kazi. Enda ufanye kazi yako akwambia.
Teacher atasikia.
Siasikia, enda ufanye kazi yako huko.
Cheki, Bura, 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 please, please.
Enda ufanye kazi yako.
Bade Bura unakuanga mhandi.
Mwambie enda waambie wale machali wako huko wapige.
Bura, acha za ovyo.
Oya.
Sasa ulikuwa unatupiga picha wapi? Sasa.
Enda ufanye kazi yako huko.
Cheki Bura, please. Aki, please, please, please. Usionyeshe mtu hiyo picha. Kuna mtu ameona?
Toka hapa, niko na kazi mingi nafaa kufanya.
Usionyeshe watu kwanza outline, usimuonyeshe please.
Kwa nini nafaa kuonyesha kwa nini? Kwa nini nisionyeshe? Kwa nini nisionyeshe?
Mimi sikuwa najua uko na evidence.
Na mbona umenikuja hapo unakuwa uko huko juu?
Si pole, pole bas.
Hiyo pa uko nayo ndio utumie huko. Hiyo pa peleka huko.
Bura cheki. Najua unapendanga tei. Shika iruabe.
Shika do, unajua una do.
Niko na do. Niko na do manze, sitaki kwa pesa mbili na kaso mbili.
Shika hii do.
Na kaso mbili mimi.
Wewe unataka nini?
Nataka utoke hapo unipe peace of mind, utoke hapo uende ukae kwa workstation yako huko.
Cheki. Aki pole. Ona, usionyeshe mtu hiyo picha. Usionyeshe mtu hiyo picha. Guy, aki kwanza usionyeshe outline. Juu so kimshow mimi sijui nafanya aje.
Fanya tu venye wewe ufanye.
Ona. Utaki pombe basi. Najua upenda tei, hata uko nazo kwa hii loka yako niliziona.
Umeanza kuja kusorora vitu zangu hapa, nimekwambia utoke hapo uende huko kwa unakaa.
Mimi niko na kia kila mahali, si nikwambia mimi.
Sasa utoke hapo uende ukaa huko basi. Kama uko na kiu uende ufungue mpaka ma evidence zote.
Wacha kuongea na sauti, wacha shouting, wacha shouting. Wacha
Niko na freedom of speech, wacha asikie. Umekuja kufanya nini hapa kwanza?
Bura please, hebu hiyo simu yako.
Wacha kunizunguka zunguka na nyanya damu.
Hebu nione hiyo picha vizuri. Ati na kunyonya damu. Bura. Bado nakwanga mahandi aki please. Cheki, cheki.
Nimekwambia waende sasa mpelekee wale machali wako huko waambie hivyo.
Cheki. Fanya hivi basi. Kama utaki do, utaki tei, kuna venye mdosi unisikiza, naweza mwambia kuongeze mshahara. Aki please usionyeshe mtu hiyo picha.
Mshahara mimi niko na savings zinatosha. Unaona mbio story za mshahara.
Bura please, Bura please. Unataka nikupigie magoti?
Unipigia magoti mimi.
Bura nikikuongelesha unakaa kuangalia huku.
Niko na kazi nafanya, toka hapa enda ufanye kazi yako huko. Niko na kazi nafanya hapa.
Hey, cheki manini mabeard. Bura cheki please. Aki please please please. Usiambie mtu lakini. Sawa? Sawa. Tambia boss akupromote ama kuongeze do.
Sasa enda ung'ang'ane huko. Enda ung'ang'ane.
Ni promise utaonyesha mtu hiyo picha.
Mimi promising watu vitu, toka tu hapa. Enda iki make it.
Mbona unani stress?
Toka hapa basi. Kama nakustress toka hapa.
Ah, wewe kwenda. Kwenda. Mbwa wewe.
Ah, buda. Vipi?
Niko fiti, niko fiti.
Umejishika aje ni kama umefiwa?
Niko fiti mimi, nasikia kutu mwili kidogo ndio inakataako.
Mwili leo imekataa hadi mashini huna haja nayo.
Lakini niko sawa, niko sawa.
Uko sure?
I think ni ile chakula nilikula jana ndio inaniletea kashida kidogo.
Nimezoea kila nikuja huku napata unacheza cheza na hizi vitu, leo kumekuaje?
Nimecheza chezako na huko nikasikia ni kama mwili kidogo inakataa, nikaamua kurelax kidogo.
Wewe unasema wewe ni G, hata tumbo huwezi fanya uache kumix. Leo kumeenda kukaendanga.
Nasikia mwili inakataa, mwili inakataa kabisa.
Itabidi sasa umeangalia vile unatibiwa. Hata sikuwa na maneno mingi, lakini manager alikuwa, nimeenda hivi kwa manager, alikuwa ameniambia nikuite. Unaweza muulizia ni akupea hata kama ni permission uende utibiwe, alafu utakuwa sawa. Kwa fiti?
Sawa.
Wazi. Acha mimi niende hivi shughuli zangu, tutaongea.
Outline.
Yes sir.
Hey, hey. What's happening out there?
Mdosi, si vile ulikuwa unafikiria.
Kuna kitu nimefikiria tayari. I'm just asking what's happening out there.
Ni mambo tu, ni ya mambo ya muziki ndio imefanya, ndio maana yake tulikuwa huko kwa nini?
Yeah?
Kwa room ya DJ.
Kwa room ya DJ, kwani wewe ukicheza muziki Amanda tu ndiye anasikizanga, watu wengine hawasikizi?
Si hivyo mdosi, ni ile tu muziki nilikuwa nachezako leo ili mpamba akakuchako kwa nini?
Ehe. Siku hizi umejua kucheza muziki mpaka hata unajua playlist yake sasa.
Hapana, ni ile tu mimi nilikuwa nacheza zoezi tu ya kawaida ya asubuhi, alafu yeye akakuja.
Au kuna muziki ingine ya kucheza, ulicheza ile itamvutia tu.
Mimi sikujua itamvutia juu ni kitu nafanyanga tu kila asubuhi. Sasa ni nyimbo hii, ni nyimbo mgeni ndio imetoka juzi.
Hizo nyimbo unachezanga kila asubuhi.
Sasa ndo nimeiongeza kwa playlist.
Wewe bwana. Can you tell me what's going on? Can you tell me what's going on?
Ni mambo tu ya mambo ya muziki tu ndo.
Hello.
Hi, how are you?
Fine.
Karibu sana.
Yes, I'm James.
Mm-hmm.
Yes, and I was just passing by and I saw the banner.
Yes.
So what do you guys offer? Services.
Okay, first of all, this is a studio. We do recording, we record audio, video.
Yeah.
What do you want to inquire about?
Okay, I wanted to inquire about media. I'm interested in media.
Generally.
Yeah, generally.
Okay.
Yes.
Since the boss is around, let me tell him you're here.
Okay.
Please have a seat.
Thank you.
Unajua I'll just nitapata tu kweli ya hii maneno. Unaweza jaribu kuwa mjanja, unaweza jaribu kurukaruka, lakini you know I know what I saw. Mimi najua kitu niliona bwana.
Hakunako maneno ingine. Ni hiyo mambo.
Niliona, mimi najua kitu niliona.
Ni mambo tu ya muziki. Hakukuwa na mambo ingine hapo.
I need to know the truth. What's the truth?
Excuse me, boss.
Yes, what?
You have a visitor at the reception.
Ya visitor ni client.
Yes.
Sasa mwambie akuje.
Oh.
Wewe hii maneno mpaka tumalize. Hii maneno mpaka tumalize. I need to know the truth. Sawa sawa?
Sawa.
Toka toka, enda enda bana. Enda bana. Wewe unanifanya kwani mimi ni mtoto? Mimi ile kitu nimeona na macho hivi. Ile kitu nimeona na macho. I know what I saw.
Kuna maneno nataka tuende tuongelee huko nje saa hizi.
Sai.
Saa hii twende, saa hii natoka alafu nifuate.
Boss atatu.
Boss saa hizi tuanze ameenda kwa ofisi.
Na CCTV.
Twende.
Babe.
Sasa hii mambo gani nasikia yako na mdosi? Mambo yako na mdosi mnafanya yako vitu gani hizo na mdosi?
Kwani amekwambia nini?
Na vile nimekuwa nikitumia pesa mingi kwako. Mimi mpaka naenda nachukua loan nakuja na kumpeleka yako out. Na ilikuwa hata twende kwa wazazi. Alafu nasikia mambo yako na mdosi. Hiyo ni mambo gani nasikia?
Kibabe, cheki. Na venye mdosi unipatia do. Unipatia do. Unaona hata hizi nguo zenye umevaa?
Tokani. Tokani to yenyewe inaendanga wapi na nakupatianga?
Si, unaona hata hizi nguo zenye umevaa ndio nakwambia, hebu sikiza kwanza.
Hebu ongea hapa sisikia.
Do last week ulifungiwa nyumba, hizo do yeye ndiye alinipatia. So, aki babe, nikwambie kitu na usikasirike.
Sema haraka unanikasirisha.
Acha kukasirika babe, si unajua nakupenda.
Sema haraka. Sawa, sema hapo hiyo kitu nataka kusema haraka. Hatuna muda wa kupoteza.
Ona, sijui kama atanipata. Ona, kuna venye mdosi amekuwa akiniharass, ananipatia do, alafu ananithreaten ati nikiambia mtu atanifuta job.
Tokani hiyo unaongea.
In fact, saa hizi leo kuna do yenye amenipromise.
Tokani.
Do Si nataka
Anatoa pesa ngapi?
Do tu poa.
Unajua kitu inafanya tu ni kuacha ufanye maneno ni mambo ya pesa peke yake. Kama si anatoa pesa ngapi?
We na wewe unanga do, so unanishautia na pia unanga tu.
Anatoa pesa ngapi? Anatoa pesa ngapi?
Do poa, si ya ile mashine. Ile mashine yako.
Anatoa siku gani? Anatoa siku gani?
Nataka nipe hiyo do, by then nitaachana naye for real.
Ya akikupe
Nataka no skiza, acha shouting. Ah, wewe na wewe.
haya, ongea mbio mbio. Hatuna muda wa kupoteza, ongea yako mbio mbio.
Ona, nataka nipate hiyo do, alafu nikusaidie nayo, ufunge nao ile, ubuy nayo ile mashine ya DJ. Sawa? Alafu tuanze busy yetu, in fact tumwachie hii job yake na tu stress.
Amesema anatoa pesa siku, anatoa kwa pesa siku gani?
Anatupimia hewa. So 200K, wewe unaweza pata 200K.
Ndio nauliza anatoa siku gani?
Si leo. Sawa, wewe cheza chini. In fact, wacha nirudi job.
Sasa akitoa pesa, mimi sitaki kusikia kwa maneno mengine wewe na yeye.
Sawa babe.
Akitoa pesa ni final kabisa.
Sawa, wacha kunishautia. Kwani unipendi?
Sawa, no, sina kuongelesha.
Sawa, unataka nifanye? Unataka tu kufenja kwa hiyo nyumba?
Ndiko huko ndani najua masaa imeenda.
Wewe rudi kwanza.
Wewe enda wa kwanza. Unataka watu wajue na mimi ndio nitoka wa kwanza, enda wa kwanza.
Sawa babe, lakini usinikasirikie.
Enda wa kwanza.
Sawa.
Sawa, enda.
Nakupenda. Ona hata unaniconfuse.
Yes, come in. Hey, Outline. By the way, we had a story we had not finished, eh? Tulikuwa na maneno hatukuwa tumemaliza. Umefanya vizuri kukuja. Kulikuwa na maneno hatukuwa tumemaliza. Unajua wewe ukiniangalia unaona mimi ni mtoto kweli?
Hapana.
Yes, so you cannot play around with my mind. Wezi. So can you be sincere and tell me what's going on?
Mkubwa, si mambo ya kucheza na akili yako.
No, what's going on between you and Amanda? I need to know.
Hakuna hapo kitu inaendelea, ni ile tu makosa ambayo nimefanya ni nilianza kumfunza yako mambo ya DJ bila ruhusa yako mtosi.
Ehe. Alikulipa school fees. Wewe unajua hapa tukifunza watu DJ wanalipa.
Najua ni ile tu niliona ni mmoja wetu, so naweza mfunza yako.
Alikulipa. Umeanza kuwa Red Cross. Unapeana misaada.
Hapana.
Ama umekuwa kanisa sasa ni misaada ya bure.
Hapana mkubwa.
Boss.
Hiyo ndo makosa nimefanya yako.
Unajua uongee hivi tunaongea alafu nipate story ingine huko nje.
Hakunako story ingine.
Unajua hapa ni mahali ya kazi.
Najua mtosi, ni
Ya hiyo ni vitu gani mnanifanyia hapa?
hiyo mambo ya kumfunza yako bila ruhusa yako ndo makosa ambayo nimefanya yako.
Wewe bwana, hiyo maneno utachungana sana.
Sawa mkubwa.
Na uchunge nisipate maneno ingine.
Hakuna maneno mengine.
Na kama unanidanganya nitajua. Na nikijua hakuna kazi ingine hapa kwako.
Hakuna
Ni kwenda nyumbani.
maneno. Sawa mkubwa.
Hatuwezi toshana na wewe hapa kama hiyo ndio tabia.
Ni mambo tu ya muziki mkubwa,
Unafikiria ni kama unaweza nishinda?
hakuna mambo ingine.
Huwezi nishinda bana, toka toka enda bana. Wacha nisikie mambo ingine ndio utajua mimi ni nani. I have the power and authority. Na huwezi niletea mchezo mimi. Jana namna gani? Mimi kwani mimi nimetoshea kuvaa na Yesu suruali moja? Vitu zingine mimi siwezi kubali. I cannot accept such things. I cannot.
Bure. Ukoje bwana?
Na niko hivyo waniona.
Semaje leo?
Niko hivyo niko.
Sasa nilikuwa hapo ulikuwa unasemaje sasa maneno?
Nasema kwanza uko na mtu mwingine. Saizi wewe na boss. Hivi. Wewe na boss saizi mnakula sahani moja manze.
Fanyaje tena mimi na boss?
So, kwani hujui?
Unaongea maneno gani tena? Mimi na boss tumefanya nini?
Wewe na boss wewe saizi hakuna kenye unaweza fanya hapo. Wewe boss hakuna kenye anaweza kufanyia. Wewe na boss.
Kwa nini unasemako hivi?
Ah, si unakula kenye boss anakula.
Nini unamaanisha sasa?
Wewe unajua unakula nini? Wewe unakula nini?
Mimi sinakulanga tu chakula yangu nimepika kutoka nyumbani.
Wachana chakula, apart from chakula. Sinajua mimi wewe na ule demu wa reception mimi nawaona sana. Nawaona sana.
Tumefanya nini tena mimi na mtego?
Kwa hiyo mnafaa kufanya nini?
Si wewe sasa ndio unajua, si wewe ndio unaniambia hapo.
Nakwambia saizi wewe unataka kunivunja bwana.
Azi.
Eh.
Semaje bwana?
Fiti fiti. Huyu jamaa saizi ako na demu pale hivyo reception na analia ati oh.
Wewe unaongea kwa maneno gani?
Reception.
Au ule mmoja wa reception.
Unaongea kwa maneno gani hiyo tena?
Pale tu mbele ukifinya tu kengele tu hivyo wapatana na naye wa kwanza.
Unajua
Huyo huyo.
Amanda. Unajua nilisikia mtu cha niambia maneno.
Na saizi anajifanya ati oh.
Bado nikasikia kwa boss hapo chini.
Uko sawa eh.
Time alienda huko Amanda aliitwa na boss.
Boss tena amefanya yako nini?
Nilisikia nikasema oh maybe inaweza kuwa oh. Nikajifanya mnazo. Kumbe ilikuwa ukweli.
Unaamua ofisi ikuwe management society.
Unasemaje tena? Boss tena amefanya yako nini?
Eh?
So wewe na boss ni hivi.
Najua mimi si wakati iko vizuri.
Tunasema tu na boss ni hivi.
Boss amefanya nini?
Hivi.
Sasa mimi nataka nijue boss amefanya nini.
Bro, hizi vitu huwezi shindana na boss.
Lakini huwezi shindana na mdogo. Unajua una kitu wewe, unajua una
Boss amefanya nini? Mimi nataka mniambie mtosi amefanya nini?
sasa lazima kuambia kwanza una kitu
Utapoteza job.
Mtosi anaingiaje kwa hii story?
wewe. Wewe una kitu kwanza. Unajua unajua kwanza una kitu.
Mtosi amefanya nini? Mnataka kuniambia mtosi pia
Sema una kitu kwanza.
Unajua juzi boss aliniita Amanda kule. Sasa nilikuwa kwenye shughuli zangu za kupanguza panguza hapa na pale. Nikasikia wananongezana wananongezana.
Eh, yenyewe ni sniper. Lakini unajua mimi najua hii story wewe si nimekwambia wewe na studio mnakatia demu moja.
mtosi amefanya nini? Mnataka kusema mtosi mnaniambiaje bwana? Mtosi tena anakatia mali.
Mnakatiana
Utapoteza kazi bro.
utapoteza kwa wewe sasa unajua una pesa, una place ya kuishi, hauna demu.
Hakuna mambo na kupoteza kazi. Hamwezi niambia hakuna. Mimi
Boss ana hela.
Wacha
niende nichukue loan, nimeenda nimechukua kwa loan tumepeleka. Mpaka huyu msichana tumepanga kwenda kwa naye nyumbani. Mnaniambia nini?
unachukua je loan kwa msichana wewe hata wewe.
Ati mambo mtosi amfanya nini?
Unachukua je loan, unachukulia je loan?
Sasa mimi itabidi niende nipatane tu na huyu mtosi. Mnaniambia mtosi, wewe uko sure mtosi anakati yako?
Acha boss atakuweka ndani, ana hela,
Kwa nini mimi nakaa
Hata
ana hela yule.
na
kama ako na hela, si yeye ni mwanaume tu kama mimi.
Ana hela yule.
sio una pesa, uko na do.
Anafanyaje na kama hata kama sina tosi, mtosi pia ni mwanaume.
Ana wakili, ana hela.
Sasa una do cheza chini.
Hakuna kwa kitu kama hiyo. Mimi acha niende nikute huyu mtosi ana.
Uende kumkuta afanye nini?
Naenda kukuta huyu mtosi hapo.
Uende mkute oh,
Usijaribu
Si
kazi
kupoteza kazi.
hakuna, wacha kazi ishe.
itaisha buda.
Si ni mwanaume kama mimi.
Kazi inaisha.
Si ni mwanaume
Kazi itaisha.
Wewe unaishi Mukuru.
kama mimi. Hata kama naishi Mkuru. Si mtosi pia ni mwanaume kama mimi.
Ah, ni mwanaume kaa lakini anaishi wapi?
Mwanaume
Wewe unaishi Mukuru.
Wacha niende nipatane kwa na yeye tu. Aniambie hakuna kitu kama hiyo.
acha, usijaribu kwenda.
Mimi wacha niende.
Utapoteza kazi.
Unajua kazi ni muhimu kwako buda.
Usijaribu, usijaribu.
Mtosi. Mnaniambia mtosi anachukua Amanda.
Mdosi, mdosi, mdosi.
Lakini mdosi hakuwezi.
Na nilisikia
Mimi wacha niende nipatane.
Wewe uko na nguvu tu, mdosi ni pesa kwa nini?
Wacha niende nipatane na yeye.
usijaribu kwenda sasa.
Tutajua leo sasa mwanaume ni nani.
So ende, enda tu, kwani
Bado niko serious.
Acha niende nipatane na yeye.
haizi kushinda, enda.
Usijaribu kwenda sasa hivi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Haizi kushinda buda, wewe enda.
Hakuna wacha niende.
Acha na wewe enda.
Acha hii kazi inaisha huyu.
Wacha iishe.
Unajua nilisikia hiyo story nikadhani oh,
Lakini jamaa huyu unaona mdosi anaweza piga huyu jamaa.
mdosi atamfuta kazi.
Huyu jamaa si ako na acha kuvuta tusongeze ya kuvuta kazi, unaona anaweza muweza.
Mwezi.
Si ndio ya.
Sasa ana wakili, ana hela.
Basi ongelea acha pesa, tuongelea nguvu.
Atamweka ndani bure.
Unaona atapewa chai hapo.
Mdosi atamuona kando.
Ah, atapewa chai wewe wacha.